Nimekaribisha rasmi kampuni ya Mahindra na leo nimekuja kuzindua uwepo wake hapa Tanzania, ambayo itakuwa inauza magari yanayozalishwa na kampuni ya Mahindra. Hiyo ni hatua ya kwanza, na hatua ya pili, baada ndani ya miezi 6 ijayo wataanza kuzalisha magari haya hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na matunda ya sera zake yanazaa, ndio tunaiona hapa. Na uwekezaji maana yake nini? Uwekezaji maana yake ni kazi kwa vijana wetu, uwekezaji maana yake ni kodi kwa serikali, uwekezaji maana yake ni kuongeza uchumi kwa Watanzania. Jambo la pili kubwa ni kwamba serikali ya Tanzania imeshaamua kuvutia wawekezaji kwa ajili ya kuzalisha magari hapa Tanzania, hasa magari ambayo yatakuwa yanatumia umeme, kwa sababu si tayari tuna madini yanayozalisha betri za umeme yakiwemo lithium. Na tunazungumzia mambo mawili: kwanza, kuvutia wawekezaji kuja hapa kuzalisha betri za magari haya, lakini la pili, magari yenyewe yazalishwe Tanzania. Ili kukamilisha hilo, maana yake huko mbele serikali itaangalia upya kuhusu sera yake ya uagizaji wa magari kutoka nje. Kwa sasa unaruhusiwa kuagiza gari hapa yoyote, hata kama imeshatumia miaka 100 unaruhusiwa kuingiza Tanzania. Lakini ili kulinda viwanda ambavyo vitazalisha magari hapa Tanzania, huko mbele lazima tuangalie sera hii upya, ili kwamba kuzuia baadhi ya magari ambayo yamechakaa kuingia Tanzania, ili kuzalisha, ili kulinda soko la magari hapa Tanzania kwenda katika nchi zingine. Kwa hivyo nawashukuru sana, ni jambo kubwa na tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sera zake sahihi. TIC wametoa taarifa yao ya kota hii ya mwisho kutoka Julai mpaka Septemba. Inatuonyesha wazi kwamba uwekezaji umeongezeka sana, hasa katika eneo la uzalishaji, yani manufacturing. Kwa hivyo uwekezaji wa viwandani ndio unazidi kuwa mkubwa, na uwekezaji mkubwa unatoka sana katika nchi za India, China, UAE na zingine. Kwa hivyo uwekezaji kwa kweli umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi hiki. Tunashukuru sana. Haya.
GF Group. GF Group leo tumefika hapo kuweza ku launch uhusiano yetu as GF Group pamoja na Mahindra kutoka India. Lakini hapo hapo GF Group ni sio geni kwenye soko ya Tanzania. Tupo kwenye hii biashara ya Tanzania kwa mwaka 17. Okay. Kwenye hii mwaka 17 of course tuna kiwanda chetu ambao tushaanza tangu 2021, ipo Kibaha. Tunaunganisha magari na furaha kusema mwaka huu wa 2023 mpaka Oktoba tulikuwa tushaunganisha magari 1000 mwaka huu peke yake. Na hapo hapo lengo yetu ni kuweza kuongezeka au kuongeza ajira kwa Watanzania. Kwa sasa hivi tuna zaidi ya Watanzania 250 ambao wanafanya kazi na directly kwenye kiwanda, na zaidi ya 700 ambao ni indirect, ambao wanapeleka huduma au wanasupport hiyo kiwanda. Hivyo hivyo mwakani tuna mpango kuweza kuongeza assembling, tuweze kuongeza magari madogo. Maana hizi Mahindra ambao tumeziona leo hapo pia tutaziongeza kule, zitafanyiwa assembling na tunategemea itaongeza ajira, lakini sio ajira peke yake, italeta affordable magari ambao Watanzania wanaweza kununua na ni mpya. Tumemsikia waziri kasema kama serikali vision yao kuweza kusaidia viwanda ziweze kuongezeka by kuweka mazingira magumu kwa magari mwaka 150 sijui ngapi ziweze kufika hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali na tunategemea kufanya kazi nao vizuri.
Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kasi yake ya kujaribu kuvutia uwekezaji nchini na yenyewe inazaa matunda. Kwa hiyo tumeona leo uzinduzi huu wa ushirikiano kati ya GF Assemblers pamoja na Mahindra ni uzinduzi wa kihistoria. Kampuni hii inakuja kushirikiana na kampuni ya Watanzania, na mimi kwangu kama mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji, hicho ndo kitu cha muhimu kuliko vyote. Wangeweza kuja wao wenyewe wakaanzisha kiwanda chao kwa 100%, sheria ingewaruhusu, haiwakatazi. Lakini tunapoona kampuni ya nje inashirikiana na kampuni ya Watanzania, sisi huu ndo ubora wa uwekezaji. Uwekezaji ambao tungeupenda ni ule ambao wageni wanashirikiana na Watanzania. Kwa hiyo moja, niwapongeze hii kampuni ya Watanzania kwa hatua waliofikia, lakini pia nipongeze kampuni ya India kwa kuchukua hatua ya kuja Tanzania Ikiwa ni mwitikio wa wito wa Mheshimiwa Rais alipokuwa nchini India mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo kwa kasi ni kasi kubwa sana ya wao kufanya maamuzi ya kuja kuwekeza. Lakini pia hii ni moja ya lile wimbi la ongezeko la uwekezaji nchini ambalo linakuja kutokana na jitihada mahususi za Mheshimiwa Rais, sera bora, mazingira bora ya biashara, lakini pia soko letu namna ambavyo linazidi kuwa bora kuhamasisha uwekezaji. Kwa miezi mitatu iliyopita kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 9, takwimu zetu zinaonyesha kwamba uwekezaji nchini umeingia kiwango cha dola bilioni 1 ndani ya miezi mitatu kati ya mwezi wa 6 na wa 9, ikiwa ni mara mbili ya kiwango cha uwekezaji ambacho kilikuwa kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 9 mwaka 2022. Lakini pia kiwango hiki cha dola bilioni 1 ni takribani nusu ya uwekezaji mzima ambao Tanzania iliupata kwa mwaka 2019 na mwaka 2020. Mwaka huu tumeupata ndani ya miezi mitatu, uwekezaji ambao kwa mwaka mwingine tuliupata miezi 6. Kwa hiyo ni kasi kubwa ambayo inafaa sana kumpongeza Mheshimiwa Rais pia pamoja na wasaidizi wake kwenye sekta hii ya uwekezaji. Wito wangu kwa Watanzania, mambo mawili. Moja, kuna vivutio vingi sana ambavyo serikali imeviweka kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kushiriki haya mageuzi ya kiuchumi yanayotokea kwenye nchi yetu, na vivutio hivi vimewekwa kabisa na sheria na Mheshimiwa Rais kwenye sheria ya uwekezaji ya Disemba 2022. Na vipo mahususi kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo Mtanzania kokote uliko, nenda uliza ofisi za TIC, uliza ofisi za halmashauri, nenda kwenye vyama vya wafanyabiashara upate taarifa sahihi juu ya vivutio ambavyo serikali imeviweka kwa ajili yako wewe kunufaika, kuwekeza kwa urahisi zaidi na kupata mashirikiano. Lakini jambo la pili ni waombe Watanzania wote, hasa wenye miradi, Mtanzania mwenye kiwanja kikubwa, mwenye shamba kubwa, mwenye hoteli, mwenye jengo, mwenye shule, ambaye anatafuta mbia wa kushirikiana naye. Sisi kituo cha uwekezaji tunapokwenda kuhamasisha uwekezaji nje ya nchi, hatutaki tu wawekezaji waje wafanye uwekezaji wao kwa 100% wenyewe. Tungependa kuona kilichotokea leo kwa GF Assemblers na Mahindra kinatokea kwa Watanzania wengi. Tukikutana na mtu mwenye hoteli kule anayetaka kuja kushirikiana na mwenye hoteli Tanzania, basi tuwe na orodha ya Watanzania ambao wanatafuta wabia. Kwa hiyo tutumie kituo cha uwekezaji kupata wabia ambao wanaweza wakashirikiana na ninyi. Kwa hiyo una hospitali, una jengo ambalo ungetamani kuliboresha, ungetamani kukuza biashara yako, tuandikie andiko lako la biashara na uwekezaji wako, tupe taarifa zake. Sisi kama kituo cha uwekezaji tutawajibika kukusaidia wewe kupata mbia. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa Watanzania, wanachangamka, wanafanikiwa, wananufaika. Nusu ya uwekezaji wote ambao tunausajili sasa hivi katika kituo cha uwekezaji ni uwekezaji wa Watanzania, kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikilenga katika sheria ya uwekezaji, na tunaona kinaleta manufaa, kinaleta ajira, kinaleta kodi mpya, kinaleta teknolojia mpya, na hilo ambalo lengo la uwekezaji nchini kwetu. Kwa hiyo moja, niwapongeze sana Watanzania wote wanaochangamka, lakini kubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwa na maono ya kuhakikisha kwamba matokeo ya uwekezaji yanakwenda kwenye mifuko ya Mtanzania moja kwa moja kwa kupitia ajira pamoja na kujitengenezea mali pamoja na biashara zao. Majina, mimi ninaitwa Gilead Teri, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.